Nilihubiri siku moja Nairobi, ai, Wakenya walinishambulia, walinishambulia, lakini bahati nzuri ukiushambulia ukweli, mwisho unajikuta tu umekuwa mwongo. Nilikuwa nazungumza habari ya raia wanataka serikali iwahudumie, ila wao wasihudumie. Yaani mtu mvivu kutoa kodi, hatoi tax, mnaita ni tax, kodi, hataki kutoa, anauza vitu kwa kuficha, ila anataka serikali imjengee lami, imwekee hospitali, imwekee mashule, imwekee unamuuliza hizo hela watazitoa mbinguni au wazitoe wapi? Kwa sababu kazi ya serikali ni kukusanya tax alafu wazifanyie kazi. Wakenya walitukana matusi yote yote. Kwa nini wanataka kuhudumiwa lakini wasitoe chochote? Hujawahi kuona pastor, bishop, watu ambao hawatoi sadaka ndio wanataka kutumia sadaka. Yaani yeye hatoi, yeye anataka sadaka zikitolewa zimhudumie. Akiuma tu kidogo, pastor, naumwa, nitakiwa dawa, lakini hela sina. Tutoe wapi? Kwa sadaka ambayo yeye hatoi. Ahudumiwa na sadaka ambazo hatoi. Sasa mna bahati, mna wachungaji wapole kama bishop. Bishop ni mpole, so humble, amekuwa selective wa maneno. Mungekutana na mtu kama mimi, ndio niwe mchungaji wako, alafu niambie naumwa, nini, nataka hela, itoke wapi? Kwenye sadaka. Subiri kwanza niangalie rekodi, rekodi yako ya zaka, rekodi yako, kwa sababu huu nao ni ujambazi. Samahani bishop kusema haya, sitarudia tena, limenitoka bahati mbaya. Huu nao ni ujambazi, kutumia sadaka za watu wakati wewe utoi, ni wizi. Haya maneno sio ya kwangu. Paulo anasema asiyefanya kazi na asifanye nini? Sasa wewe mbona unataka kula ambacho hujafanyia kazi? Angalia sura ya jirani yako. Ukiona inabadilika ndio huyo hawatoagi sadaka. Anataka ndio akifiwa tulete mablanketi, tulete vyakula, tukanunue majeneza, coffin. Mwanadamu ni kiumbe kinataka kufanya nini? Kuhudumiwa, lakini sio yeye ahudumie wengine. Tumekaa mkao wa receiver. I receive papa. Pokea baraka. I receive papa. Alafu kireceive sasa hizo baraka, outcome yake nini?